Leo nimekuandalia kisa cha Nabii Yona. Watu wengi wanamfahamu Yona na wanakifahamu kisa hiki vizuri, lakini leo tutaenda kukielezea kiundani zaidi na tutapata maarifa mengi sana katika kujifunza kisa hiki cha Nabii Yona. Unafikiri ni kwa nini Yona alikuwa ataki kwenda Ninawi? Watu wa Ninawi walikuwaje? Ule mji wa Ninawi ulikuwa vipi? Kwa nini Yona alikuwa anataka watu wa Ninawi wafe? Just imagine mtumishi wa Mungu wa kweli kama Yona anataka watu wafe, tena wauliwe mji mzima. Wale watu walifanya kitu gani hasa ambacho kilifanya Yona awe na chuki kubwa kiasi hiki kwa mji wa Ninawi? Lakini leo tutaenda kuangalia asili ya Yona, maana ya jina lake, alipotokea na wito wake. Na ikimpendeza Mungu tutaangalia mpaka safari yake ya kuelekea huko Tarshishi na kisa chake maarufu zaidi cha kumezwa na samaki. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Kama bado hujasubscribe channel hii, nikutake usubscribe na kushare kwa watu wengine wengi, na Mungu atakubariki. Maana ya jina la Yona. Maana ya jina la Yona. Jina la Yona ni jina ambalo limetokana na neno la Kiebrania la Yona ambalo lilikuwa likimaanisha njiwa. Neno la Kiebrania ambalo linamaanisha njiwa, kwa tafsiri nyingine ndiyo linabeba maana ya jina la Yona. Kwa Yona jina lake lilibeba tafsiri ya njiwa. Sasa njiwa kwa lugha nyingine ni ndege ambaye alikuwa anatumiwa kupeleka ujumbe kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Zamani hakukuwa na simu, kwa njiwa alikuwa anatumika kama sehemu ya kufikisha ujumbe wa haraka. Kama ambavyo jina lake Yona lilivyo, Yona alikuwa ni nabii. Kwa nabii kwa lugha nyingine ni mjumbe wa Mungu, ni mtu ambaye anakwenda kufikisha ujumbe wa Mungu mahali fulani haraka, kwa anamwakilisha Mungu. Kwa Yona sawa na jina lake alikuwa ni mjumbe. Lakini jina hili la Yona ambapo utafsiriwa kama njiwa, kwa lugha nyingine njiwa ni ndege ambaye huashiria amani, huruma, upole, ambazo hizo zote ni ishara za Roho Mtakatifu. Lakini ilikuwa tofauti kidogo kwa Yona alipotaka watu wa Ninawi wote waangamizwe. Ilienda tofauti na jina lake lililoashiriwa amani, upole na huruma, ndiye maana ya njiwa. Sasa asili ya Yona ni wapi? Nini asili yake? Yona alikuwa ni mtoto wa bwana mmoja anaitwa Amitai, ambapo imeandikwa katika Wafalme wa Pili sura ya 14 mstari wa 25. Pale utaona asili ya Yona, baba yake anaitwa Amitai. Yeye alitokea katika mji unaoitwa Gath Afel, ambapo huo mji ulikuwa upo kaskazini mwa Israeli katika eneo la Galilaya karibu na Nazareti. Kwa hiyo Yona alitokea katika mji wa Galilaya huko karibu na Nazareti. Hili ni jambo la muhimu sana kulijua alikotokea Yona, kwa sababu Mafarisayo waliamini hakuna nabii aliyetokea Galilaya. Hakuna nabii aliyetokea Galilaya kama unavyoandikwa katika Yohana 7:52. Ukisoma pale utagundua kwamba hakuna nabii aliyetokea Galilaya, lakini Mafarisayo walikuwa wamefundisha fundisho hili kwa namna ya uongo tu, kwa kuiponda Galilaya, kwa sababu Galilaya ulikuwa ni mji fulani wa hadhi ya chini. Ila huko Galilaya aliwahi tokea nabii wa kweli wa Mungu ambaye anaitwa Yona, na Yona ndiye nabii anayethibitisha kwamba Galilaya kulitokea nabii, ambapo Yesu anapokuja kutokea Galilaya anakuwa mfano wa nabii Yona kama tutakavyoona huko mbele. Sasa kazi ya Yona kama nabii. Yona alikuwa nabii wa Israeli wa kaskazini, nabii wa Israeli ya kaskazini. Kumbuka Israeli kipindi hicho ilikuwa imegawanyika mara mbili. Kulikuwa kuna Israeli kaskazini ambayo ilikuwa inaitwa Israeli, lakini kulikuwa na Israeli nyingine ambao wao walipewa jina la Yuda. Kwa hiyo lilikuwa ni taifa kabisa la Yuda baada ya kugawanyika. Kwa hiyo Yona alikuwa Israeli upande wa kaskazini. Yeye aliishi katika karne ya 8 kabla ya Kristo. Yona aliishi karne ya 8 KK kabla ya Kristo chini ya utawala wa mfalme Yeroboamu wa pili. Kwa mujibu wa Wafalme wa Pili sura ya 14 mstari wa 25. Yona alihubiri habari njema kuhusu urejesho wa mipaka ya Israeli.
Ujumbe wa matumaini kwa taifa lililokuwa linakumbwa na shinikizo kutoka kwa mataifa ya kaskazini kama Ashuru. Kwa kipindi cha Yona ndicho kipindi ambacho Israeli ilikuwa inakumbwa na upinzani mkubwa sana na taifa kubwa ambalo lilikuwa ni Ashuru. Ashuru ndilo lililokuwa taifa kubwa la kiulimwengu kipindi hicho, lilipiga mataifa karibu yote. Kwa hiyo lilikuwa linaweka presha kubwa sana kwa hii Israeli ya kaskazini, ambapo Yona ndipo alipokuwepo huko, na hiyo Israeli ya kaskazini mfalme wake alikuwa ndio huyo Yeroboamu. Kwa sasa ujumbe wa Yona ambao alikuwa anatumiwa na Mungu ulikuwa ni katika kuhusu urejesho wa mipaka ya Israeli ambao ulikuwa unawapa matumaini kipindi hicho ambacho nuru ya amani ilikuwa inapotea potea katika taifa hilo la Israeli ya kaskazini. Kwa hiyo kabla ya kitabu kilichobeba jina lake Yona, tayari Yona alikuwa nabii wa taifa lake lenye mwenye ujumbe wa taifa, si wa mataifa ya mbali. Kwa hiyo tunaona kwamba kabla ya kitabu chake kuandikwa alishafanya kazi na huduma katika taifa lake. Kwa hiyo Yona hakuwa nabii aliyeitwa kwa ajili ya mataifa ya mbali kama ambavyo wengi tunafahamu. Wengi tunafahamu kwamba Yona ni nabii wa mataifa ya mbali kwa sababu Ninawi ulikuwa si mji wa Israeli. Lakini kabla ya huko, hiyo ni safari ya Ninawi na yote hayo, Yona alikuwa ni nabii wa taifa lake la Israeli. Sasa ngoja tukaangalia kwanza kitabu alichokiandika Yona, tafsiri au muhtasari wa kitabu cha Yona. Muhtasari wa kitabu cha Yona na kisa chake kwa undani. Kitabu cha Yona si simulizi tu, bali pia ni mafundisho ya kina ya kiroho yenye tabia ya kipekee. Nabii haoneshi mfano bora, bali anakimbia wito wa Mungu. Kwa kitabu cha Yona kinamweleza nabii ambaye yeye anakimbia wito wa Mungu, na hili ni changamoto kubwa sana kwa kanisa la leo, kwa watu wenye wito wanakimbia wito wa Mungu au wanakimbilia wito ambao hawajaitwa. Wameitiwa wengine kule, wanaenda kule, wanaacha wito walioitiwa. Sasa sura ya kwanza ya kitabu cha Yona tunaona Yona anakimbia agizo la Mungu. Mungu alimwambia Yona aende Ninawi, mji mkuu wa Ashuru, adui mkubwa wa Israeli. Unaona, Yona alitumwa kwenda Ninawi. Sasa tunapoongelea kuhusu Ninawi, Ninawi ulikuwa ni mji mkuu wa Ashuru. Ashuru kama nilivyokuambia, lile taifa kubwa sana lililokuwepo kipindi hicho ambalo lilikuwa linainyanyasa sana Israeli, ambapo lilikuwa linatishia amani katika taifa la Israeli. Sasa Yona ndo anapewa ujumbe aende kule Ashuru, katika ule mji mkuu wa taifa hilo ambao unaitwa Ninawi. Akifika huko ahubiri habari ya toba kwa watu wa Ninawi. Sasa Yona alipoiangalia ile Ninawi akaona hapana, hii si habari ya kwenda Ninawi. Akaamua kukimbia na kwenda Tarshishi, mji ulio magharibi huko kabisa. Tarshishi ya leo ni Hispania, maeneo ya Spain ya leo huko ndo Tarshishi ambako Yona alikuwa anakimbia. Kwa hiyo unaona Ashuru ya leo ni Syria. Kwa hiyo Yona alikuwa anatumwa aende Syria kwa kuhubiri, lakini yeye akaamua kukimbilia Spain. Kwa hiyo anakimbilia mbali kabisa. Ukiangalia jiografia ya leo utaona mazingira ya huyu bwana anatoka baada ya kwenda kwenda huko Ninawi ambako ndo Ashuru, ambako ndo Syria ya leo, anaamua kwenda Tarshishi ambayo Tarshishi ndio Spain ya leo. Sasa kabla hatujaendelea mbali, nilitaka tuwajue kwanza hawa watu wa Ninawi walikuwa ni watu wa namna gani, walifanya mambo gani kiasi cha Yona kuwachukia kiasi hicho, watu wa Ninawi. Sasa watu wa Ninawi walijulikana sana kwa ukatili wa hali ya juu, dhulma na uonevu wa kivita. Hii ndio sababu kuu iliyompelekea Yona kuwakimbia hawa watu na kuwachukia na kutaka hawa watu waangamie. Kwa nini mji huo ulionekana kama mfano wa uovu mkubwa katika nyakati za Agano la Kale? Kwa nini mji ule ulionekana mfano wa uovu mkubwa katika wakati huo? Sasa jambo la kwanza, hawa watu walikuwa na ukatili mkubwa sana wa kivita. Wakati wa vita, Waashuru walifanya mambo ya kikatili sana ambayo hayakuwa ya kawaida kwa mataifa walioyashinda. Jambo la kwanza ambalo Waashuru walifanya, Walikuwa wanakatakata watu viungo, wanakata mikono, wanakata miguu, masikio na ndimi. Kwa hiyo kuna watu wanakatwa miguu, kuna watu watakatwa mikono, kuna watu watakatwa masikio, kuna watu watakatwa ndimi, kuonyesha ushindi wao. Yaani ili kuonyesha kwamba sisi tuliwahi kukushinda, lazima ukuwekee kilema cha maisha ambacho hicho kilema utadumu nacho mpaka siku unaenda kaburini. Maisha yako yote utabaki kuwakumbuka Waashuru, watu wa Ashuru ambao mji wao mkuu ndio huko Ninawi. Lakini walikuwa wanafanya mambo mengine kama kuwachoma watu wakiwa hai, lakini pia walikuwa wakiwapiga kwa miba hadi kufa. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wanataka kuwaua walikuwa wanaua kwa vifo vya kikatili, walikuwa wanawachoma motoni au wanawachapa na miba mpaka kifo chao. Lakini pia walikuwa wakiwachuna watu ngozi wakiwa hai. Yaani hii hapa miongoni mwa vitu ambavyo walikuwa wanafanya watu wa Ashuru ni kuwachuna watu ngozi wakiwa hai. Jambo la kinyama na la kikatili zaidi kufanyika kwa mwanadamu. Yaani mtu anachunwa ngozi akiwa hai. Hawa walikuwa wanafanya watu wa Ashuru. Lakini kama hiyo haitoshi, walichoma miji yote walioishinda na kuacha maelfu ya watu wakiwa mateka au wakiwa wamekufa au wakiwa wapo katika hali ya mateso. Kwa wakienda wakiwapiga, basi watauchoma mji wote. Lakini kama wasipouchoma mji, walikuwa wanaweza wakawachukua mji mzima au taifa zima wakawapeleka utumwani huko, alafu lile taifa lenu wakawapa watu wengine. Hii ilifanyika kama tulivyoona kipindi cha Israeli ya kaskazini ile, ambapo miaka ya baadaye hawa Waashuru walipoipiga wakaichukua ile miji wakawapa wageni, alafu wale Waisraeli wakafukuzwa kwenye ile miji wakapelekwa utumwani, ambapo mpaka leo hii hawajulikani walipo tangu walipotolewa katika hiyo miji. Kwa hiyo hawa ndio watu wa Ashuru au ndio watu wa Ninawi, na huo ndio ukatili mkubwa waliokuwa wanafanya wa kivita. Lakini mbali na huo, hawa watu pia walikuwa ni wenye dhuluma na waonevu. Walikuwa ni wenye dhuluma na maonevu. Pia serikali yao ilikuwa ni serikali ya kiimla na ya kikatili. Raia waliogopa serikali kuliko kuiamini. Yaani hata watu waliokuwa wanaishi Ashuru walikuwa wanaiogopa kuliko kuiamini. Iliwabebesha watu kodi za kikatili. Yaani yale mataifa sasa ambayo yako chini ya Ashuru walikuwa wanalipishwa kodi kubwa na kuwatesa waliokaidi. Iliiba mali na utajiri kutoka mataifa mengine na kuwakandamiza maskini na wanyonge. Kwa watu walikuwa ni watu zaidi ya mashetani, lakini waliishi maisha ya maadili mabovu. Maandiko na kihistoria huonyesha kuwa watu wa Ninawi walijihusisha na ushirikina, wakiabudu sanamu na miungu ya kigeni kama Ishtar na mungu wa vita na mapenzi. Umeona, walikuwa ni watu washirikina, wanaabudu miungu na mungu wao mkubwa alikuwa anaitwa Ishtar. Lakini walikuwa na wanafanya uasherati mkubwa, yani walikuwa watu hawaogopi kuzini na kufanya uasherati, waliendekeza tamaa na maisha ya anasa. Lakini pia watu wa Ninawi walijawa na ufisadi na uongo, hasa miongoni mwa viongozi wao. Hasa madhara yaliyokuja kutokea kwa Israeli baadaye, dola ya Ashuru ilifanya uharibifu mkubwa katika Israeli katika ule mwaka wa 722 kabla ya Kristo. Mwaka wa 722, wanaoifahamu hii historia na maandiko yamegusia hapo, utaona Waashuru wakiuteketeza kabisa ufalme wa Israeli na kuwasafirisha watu wake uhamishoni. Walichukua sehemu kubwa ya ardhi ya Israeli na kuiharibu miji yao. Waliwatesa watu wengi wa Mungu kwa miaka mingi. Hii ilimfanya Yona na Wayahudi wote kwa ujumla kuamini Waashuru hawakustahili msamaha kabisa mbele za Mungu. Yaani hawa Waashuru, watu wa jamii ya Wayahudi, walikuwa wanaamini kwamba hawastahili msamaha, hawadeserve kabisa kusamehewa na Mungu. Kwa sasa Mungu anamtuma Yona aende katika mji wa Ninawi awahubirie watu habari njema za Mungu, kwamba Mungu ameyaona maovu yao, anategemea kufanya makubwa na kuwaangamiza kabisa wale watu. Yona anaona kabisa hiki kitu hakitawezekana. Inakuwaje? Inakuwaje? Inakuwaje tukawahubirie watu adui zetu habari za msamaha? Mungu unawezaje ukawasamea watu? Kama Mungu wewe utawasamehe, basi mimi sitaweza kwenda kuwasamehe. Kwa hiyo tunaona badala yake Yona anakimbilia kwenda Tarshishi, huko mbali kabisa.
Akilenga kwenda mbali na uwepo wa Mungu. Aliamini kwamba atakapofika kwa Tarshishi basi Mungu hataweza kumsumbua sana kwa sababu yuko mbali na mji. Alifanya hayo yote kwa maana kwamba kama Mungu anataka kweli kumtuma mjumbe, basi huyo mjumbe nisiwe mimi, atafute mtu mwingine. Kama na hiyo mimi nikiwa mbali, Mungu anaweza akamtafuta mtu aliye karibu akaenda huko, lakini sio mimi. Siwezi nikaenda nikahubiri adui zangu habari za msamaha wa Mungu. Hii inaonyesha upinzani wa ndani dhidi ya rehema za Mungu kwa watu wa mataifa. Yaani Yona alifika sehemu ya kuwachukia zaidi wale watu, akaona hiki kitu hakiwezekani. Moyo wake ulijaa chuki kubwa, uchungu na huzuni kwamba siwezi nikafanya kitu kama hiki. Mungu akaleta tufani kali baada ya Yona sasa kukimbia kupanda ile merikebu ambayo ilikuwa inaelekea Tarshishi. Mungu akaleta tufani katikati ya bahari na Yona akiwa chanzo cha shida. Baada sasa ya ile merikebu kuwa na upepo mkali baharini, watu wakaanza kutupa mizigo, wakaanza kutupa shehena, wakaanza kutupa vitu vyao, mali zao, ili tu ile merikebu iweze ikawa inakwenda vizuri. Lakini kwa bahati mbaya zaidi ile merikebu ikawa inazidi kwenda vibaya na ikahofia kuzama. Sasa ndipo pale ikabidi ipige mbiu kwamba kila mtu amuombe Mungu wake kwa lugha yake, kwa namna yake. Ikiwa yupo Mungu wa kweli katika abiria ambaye anaweza akatusikia, basi na atuokoe. Watu wote wakaanza kuomba Mungu, wakuomba mizimu, wakuomba masanamu, wakuomba nini. Kila mtu akawa anamuomba Mungu kwa lugha yake ili tu wapate kupona katika hiyo ajali ambayo ilikuwa inakwenda kuwakumba. Lakini hayo yote yanavyotokea, Yona yeye hajali kufa, hajali chochote. Kwanza alikuwa amelala, ana hasira na huyo Mungu. Sasa aanze tena kumuomba Mungu eti awasamee, awasaidie ile merikebu bahari iwe shwari. Akaona hiki kitu hakiwezekani tena, mimi naweza tena kumuomba Mungu ambaye nimemkimbia, nianze tena kumuomba ili bahari iwe shwari? Akajilalia usingizi. Ndipo wale watu wakaona, mbona huyu mtu hajali? Ikabidi waende kumhoji, wewe vipi ndugu yangu, uogopi eh? Kwa nini unalala wakati kama huu? Ndipo Yona akawaambia, jamani, aliyesababisha haya yote ni mimi, na kama hamtaki kufa nitupeni tu majini. Kwa hiyo Yona alikuwa tayari kufa kuliko kwenda Ninawi, akasema nitupeni baharini. Basi wale watu walipoona hakuna jinsi zaidi ya kumtupa Yona, wakaomba msamaha, wakasema, Mungu, tunaomba huyu mtu tutakapomtupa baharini, tunaomba sasa usituhesabie hatia wakati huyu mtu akiwa anaangamia katika maji. Tunaomba kabisa damu yake isiwe juu yetu, kwa sababu tunaenda kuua mtu sasa. Basi wakamkamata wakamtupa katika maji. Kumbe Mungu alikuwa akamwandaa samaki mkubwa, ambapo tunaamini samaki huyo huenda alikuwa ni nyangumi, ambaye sasa Mungu alishaongea. Sasa hapo tunaona jinsi ambavyo Mungu alivyo ajabu. Yaani Mungu aliongea na samaki. Samaki alisikia sauti ya Mungu akiwa baharini, kwa akaenda kulitekeleza agizo la Mungu. Aisee, Mungu anatisha. Basi baadaye Yona akamezwa katika yule samaki na akakaa tumboni mwa samaki siku 3. Sasa fikiria aliishiishi vipi huko ndani ya tumbo la samaki? Lakini vile vile alikuwa anapumua vipi ndani ya tumbo la samaki? Haya yote Mungu yeye ndiye anayejua. Lakini akiwa humo ndani ya tumbo la samaki, unajua mule ni zaidi ya gerezani. Hali wala hanywi, unakula nini, utakunywa kitu gani? Kwa akiwa mule ndani ya tumbo la samaki hali hanywi. Vile vile hawezi hata kujigeuza wala kujinyosha kwa sababu yuko ndani ya tumbo la samaki. Akaanza kumuomba Mungu, na katika maombi yake anasema, nayaelekeza maombi yangu katika hekalu lako Mungu, hekalu la Yerusalemu. Akamuomba Mungu amsamee na kwamba sasa yupo tayari kuelekea huko Ninawi kwa ajili ya kuwahubiri wale watu wa Ninawi. Tunaona baadaye katika ile sura ya 3 ya kitabu cha Yona, Yona anatii na kuelekea Ninawi, lakini anaenda Ninawi akiwa ana hasira sana. Anaenda akiwa kishingo upande. Mwendo wa kwenda siku 3 alikwenda kwa siku moja. Akafika pale akaanza kuwahubiria kwamba mji huu unakwenda kuangamizwa na Bwana ndani ya siku 40 kama msipotubu. Akapiga ile injili. Sasa wakati ona ilivyo maajabu, wakati Yona anahubiri ile injili, alitegemea wale watu wataikaidi ile injili kwa sababu walikuwa ni watu waovu, watamkata kwa sababu wanaabudu misanamu na miungu, watakataa, Watampinga. Lakini maajabu yake ni kwamba wale watu walinyenyekea kwa Mungu, eti wakamwamini Yona, wakaanza kumlilia Mungu, wakavaa magunia kutoka mfalme mpaka mtu, akatangaza hakuna mtu kula chochote mpaka wanyama watafunga, kwa sababu tumesikiwa na Mungu na uovu wetu umefika mbele za Mungu, tunatubu. Wakaanza kulia mbele za Mungu, eti wakawa wanagalagala, wananyenyekea mbele za Bwana Mungu. Aise, hawa watu wa Ashuru pamoja na ukaidi wao, lakini waliamini Mungu yupo katika taifa la Israeli. Walijua kabisa katika taifa la Israeli kuna Mungu, kwa sababu ya zile habari ambazo walikuwa wanazisikia Mungu akiwa anawatetea lile taifa. Kwa hiyo Yona anapotoka kwenye lile taifa kuwahubiria, waliamini moja kwa moja hii ni sauti ya Mungu na wakatubu. Lakini baada ya kutubu, Mungu akawasamehe kabisa. Hapo ndipo Yona akakasirika zaidi, akasema kwamba mimi nilijua tu kwamba wewe Mungu, wewe ni mwenye rehema, utawasamehe tu, ndio maana nilikuwa sitaki. Kwa nini unawasamehe? Kwa hiyo Yona bado akawa na uchungu sana. Kwa nini wewe unawasamehe? Kwa nini uwasamehe? Mimi sitaki. Kwa hicho ndicho kisa cha nabii Yona. Sasa ufunuo wa Yona kuhusiana na Kristo. Yaani tunamfiona ni nabii ambaye anafananishwa sana na Yesu Kristo. Yaani maisha ya Yona yalikuwa ni unabii wa Kristo Yesu, alikuwa anatabiriwa Yesu kupitia maisha ya Yona. Sasa Yesu na Yona wanafanana vipi kiufunuo? Yesu na Yona wanafanana vipi kiufunuo? Yesu mwenyewe alitaja kisa cha Yona kama ishara kuu ya kiunabii juu ya kifo na kufufuka kwake. Yaani juu ya kifo cha Yesu na kufufuka kwake ilirelate na maisha ya Yona. Anasema hivi: kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la samaki, ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu usiku na mchana katika moyo wa dunia au moyo wa nchi. Katika Mathayo 12 mstari wa 40. Yesu alilinganisha kuwa tumbo la samaki na kaburi lake. Pia alilinganisha siku tatu zile mchana na usiku ambazo Yona alikuwa katika tumbo la samaki ndizo siku tatu ambazo mchana na usiku yeye anakwenda kuwa ndani ya kaburi ambapo atashuka mpaka kuzimu. Lakini ujumbe wa toba kwa watu wote ambao Yona alipotoka sasa akaenda akawahubiria watu wote wa mataifa habari njema. Ndivyo Yesu alipofufuka akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkawahubiri mataifa kuwa wanafunzi wangu. Umeona? Kwa hiyo unaona kabisa Yona na Kristo wanafanana katika maeneo mengi. Lakini Yona anatokea huko Galilaya karibu na Nazareth, ndipo Kristo naye anatokea huko huko Galilaya huko karibu na Nazareth. Ndio maana Nathanaeli anauliza kwamba je, kuna jambo jema litatokea Nazareti? Tunaona bado Yona na Kristo wanafanania kwa mambo mengi, kwamba ni nabii ambaye alitokea sehemu ya chini, lakini akamhubiri Kristo, akamhubiri Mungu katika mji wa watu waovu huko Ninawi. Ndivyo ambavyo Kristo anatokea eneo la chini kabisa lililodharaulika, lakini akafanyika kuwa mkombozi wa ulimwengu wote kwa habari ya msamaha na toba mbele za Mungu. Hii inafanya kitabu cha Yona kuwa ni kitabu cha ishara ya Injili, licha ya Yona kuwa nabii asiye na huruma. Yaani pamoja na kwamba Yona alikuwa ni nabii asiye na huruma aliyekuwa na chuki, ni tofauti na Yesu ambaye alilia juu ya Yerusalemu na kufa kwa ajili ya watu wote. Yesu aliulilia mji wa Yerusalemu, hakuuchukia, lakini pia alikufa kwa ajili ya watu wote. Hicho ndio tofauti ya Yesu na Yona. Umeona? Lakini hayo yote yanafanania mambo mengi. Lakini mambo ambayo tunajifunza hapa ni kwamba huruma ya Mungu haiangalii mipaka ya taifa, dini, kabila, rangi au namna mtu alivyo na vile alivyovifanya na historia yake. Kwa hiyo huruma ya Mungu inaenda kwa watu wote, haijalishi wewe ni nani, haijalishi umefanya jambo gani, haijalishi uliua, haijalishi sijui umeloga, haijalishi wewe ni mchawi, haijalishi wewe ni shoga, msagaji, haijalishi watu. Mtu yote akitubu na kurejea mbele za Mungu kikamilifu, Mungu haangalii historia yake nyuma, haangalii background yake, haangalii makosa yake nyuma, anasamehe kabisa. Lakini tunajifunza pia watu wa mataifa wanaweza kutubu na kuokolewa. Watu ambao wewe uliwakatia tamaa, bado Mungu anaweza akafanya kitu akatubu, na wakitubu wataokolewa. Lakini pia tunaona wito wa Mungu hauwezi kukimbiwa, na hicho ndicho kitu cha msingi sana cha kujifunza kwamba wito wa Mungu hauwezi kukimbiwa. Yaani wito wa Mungu utakufuata hata ukiwa baharini, hata ukiwa chini ya ardhi. Ndio maana mimi nawashangaga sana wale watu wanaotoka vijijini wanakuja Mjini kumtumikia Mungu wakati Mungu aliwaitia vijijini, kwamba Mungu huko huko uliko anaweza akakuita na anaweza akakutumia huko kwa mambo makubwa ya ajabu. Daudi aliitiwa akiwa polini huko, akaambiwa njoo huku, Samueli yupo nyumbani anakusubiri. Kwa hiyo wito wa Mungu haukimbiwi, wito wa Mungu utakufuata na kukupata. Kwa hiyo usikimbie wito, ndugu yangu mwenye wito. Lakini Yona anaonyesha moyo wa kibinadamu. Yona yani anaonyesha kwamba yeye ni mwanadamu. Ndio maana mwanadamu wakati fulani asamei, mwanadamu wakati fulani anachukia. Lakini Yesu anaonyesha moyo wa Mungu wa kusamehe na kupenda. Na sisi kanisa tunajifunza kwa moyo wa Yesu. Lakini ni unabii wa kitabu, yani hiki kitabu ni unabii wa kifo na kufufuka kwa Kristo Yesu. Kisa cha nabii Yona ni kielelezo jinsi Mungu alivyotaka kuokoa hata wale waliodharauliwa na Israeli. Ingawa Yona mwenyewe alikuwa mwenye upinzani wa ndani, Mungu alimtumia kutoa ishara kuu ya wokovu kwa watu wote. Na Yesu alithibitisha kwamba tukio la Yona lilikuwa ni kivuli cha kazi kuu ya Mungu kwa mwanadamu. Basi kufikia hapa tutahitimisha somo letu la leo. Tukutane mpaka kipindi kijacho. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala na hii ni Hazina ya Kanisa. Kama hujasubscribe channel hii, basi subscribe na Mungu wa mbinguni atakubariki. Ukiwa unahitaji kutoa support yoyote, mchango wako, sadaka, basi tunavihitaji sana. Mungu akikugusa usisite kufanya kwa namba zetu hizo hapo unazoziona. Mungu wa mbinguni awe nawe.